Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti kwa leo Sheikh Hamid bin Masudi Jongo, ambaye pia ni imamu mkuu wa msikiti huu wa Manyema, japokuwa nilikwambia leo kwa kuwa unamwakilisha Mufti basi niachie uimamu angalau baina al-maghrib wal isha leo, ukanifanyia roho mbaya. Mwenyezi Mungu akusaidie. Mwakilishi wa Mufti na imamu wa msikiti wa Manyema, an-nukhba min al-ulama, mashaikh mlioko hapa, mimi nataka nimzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kal insani al-kamil, kama mwanadamu aliyekamilika, au al-insanu al-kamil. Hii tashbihi tunaiondoa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa al-insanu al-kamil. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu aliyekamilika. Ukamilifu wake katika kuongoza umma na kufanikiwa. Nabiyu arrahma wal insania, mtume wa rahma na ni mtume ambaye anabeba utu na ubinadamu, aliyekuja kuwakomboa wanadamu na akafaulu. Adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amefanya kazi yake, ametekeleza amana, ameunasihi umma mpaka umauti umemfika, hali ya kuwa dini imekamilika, na Allah subhanahu wa ta'ala akamthibitishia juu ya ukamilifu wa dini hiyo, akamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kwamba leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu na nimewaridhia kwamba Uislamu ndiyo mfumo sahihi wa maisha kwenu nyinyi Waislamu. Aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rasulun insania, ni mjumbe ambaye amebeba ujumbe wa utu na ubinadamu. Siku moja yuko Madina pale, marat alayhi bijanaza, lilipita jeneza, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akalisimamia lile jeneza. Masahaba zake walikuwa wanajua yule anayekwenda kuzikwa pale kwamba si katika sisi, alikuwa ni Yahudi. Wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatun yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi, si mwenzetu huyo, huyo ni Yahudi anayekwenda kuzikwa. Rasulul Insania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alaysat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Kwa maana faqumu, nanyi simameni kama nilivyosimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimamia karamatul insan, utukufu wa mwanadamu, heshima ya mwanadamu, lakini kumsimamia yule ambaye aliyetawalia roho ya huyu mwanadamu ambaye ameitoa leo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anafundisha mahusiano hata kwa maadui zake, na sote tunajua hakuna adui mkubwa wa Waislamu duniani kama Yahudi. La tajidanna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu al-yahud, Mayahudi ndio maadui wakubwa wa Waislamu duniani kuliko yote.
Kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata kusema, ma khala yahudiyani bimuslimin illa fakara fi qatlihi, hawakai Mayahudi wawili na Muislamu yuko pale isipokuwa watakuwa wanafikiria namna ya kumuua tu yule Muislamu. Hii ndio hali ya Mayahudi. Lakini anakwenda kuzikwa Yahudi yule, Mtume anasimama anawafundisha sahaba zake, alaysa nafsan, simameni, pamoja na uadui wake, lakini ili ni nafsi, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in kana kafira wa in kana aduwan, bado ile karamatul insan. Wa laqad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu. Rasulul insania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mahusiano na watu mbalimbali, na ndio maana alipata kuishi Madina, akaamiliana vizuri na Mayahudi, akawekeana naye mikataba, akawekeana nao mikataba mbalimbali ya kuishi kwa amani, kwa sababu yeye ni rasulul insania. Na hapo ndipo utaona kwamba alislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab, kwamba Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi, si dini ya ugaidi. Tuusafishe Uislamu, ni dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab, ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Hii ndiyo ambayo tunatakiwa tutembee nayo na tuusafishe Uislamu na tuwatangazie watu uzuri wa dini ya Kiislamu. Tuwaite watu bil akhlaq, kwa tabia zetu, kabla al-aqwal, kabla ya maneno yetu. Tuwaite watu kwa tabia zetu na uzuri wetu kabla ya maneno yetu. Wa hakadha kana nabii sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi da'wa, aliwaita watu kwa tabia zake nzuri na wakaona uzuri na utu wake, na wakaingia katika Uislamu wengi kabisa kwa sababu ya akhlaqi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alikuja akampa shahada ya waziwazi, akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizo nzuri. Sallu ala nabi. Mwisho ni mshukuru sana kijana wetu Ibrahim Wasome, Mwenyezi Mungu amkutanishe na Mtume peponi kama vile anavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na Mtume atakuwa naye. Man ahabbani kana ma'i fil janna, mwenye kunipenda atakuwa pamoja nami peponi. Na kijana huyu anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.